Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, wametukuka Mwenyezi Mungu ajabu kwa sifa zisizo kifani. Mwenyezi Mungu wetu mkarimu, mwenye sifa zilizo adhimu. Mwenyezi Mungu wetu mkwasi, mwenye sifa zilizo adhimu, asiwe na wasi. Mwenyezi Mungu wetu anayetupenda, aliyetupa tena nyingine nafasi. Ndiyo, kwa mara nyingine tena tunakutana tena katika chaneli yetu hii kwa ajili ya kupeana mawazo mbalimbali, kubadilishana mambo mbalimbali na kuelekezana baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi katika afya zetu za kila siku. Ndiyo, na leo nimekuletea somo lililo adhimu sana, somo lililo mujarabu sana, somo ambalo ni adimu sana, pengine ni kwa watu wachache sana wanaweza kulipata somo kama hili, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu leo tunapeana bila gharama ya aina yoyote. Hakika Mwenyezi Mungu anastahiki kusifiwa. Na yuko mwanasaikolojia mmoja alishawahi kusema, lau kama kila mwanadamu mmoja katika dunia angechukua nafasi ya kumsaidia mtu mmoja katika dunia ambaye asiyehusiana na familia yake, mtu nje ya familia yake, basi dunia nzima tungeweza kuishi vizuri pasi na kuwaona ombaomba, mafukara na masikini waliokithiri. Ndiyo, na maana yake ni kwamba wengi wana maarifa ya kielimu, lakini kupeana yale maarifa sasa ndio inakuwa shida. Ndiyo, kwa maana ya kuwa maarifa inakuwa ni siri iliyojificha katika moyo wa mtu. Lakini leo tunapeana maarifa pasi na gharama yoyote, pasi na changamoto ya aina yoyote. Ni wewe tu kufuatilia utaratibu kisha kuufanyia kazi, basi unaweza ukafanikisha kutibu tatizo ambalo Mwenyezi Mungu amekutiani nalo. Ndiyo, leo nakuletea somo tena kwa mara nyingine tena linalohusiana na jinsia yetu ya kiume. Kwa wale ndugu zangu wanaume wenzangu, leo nimeleta tena somo lingine tena linalohusiana na jinsia yetu. Karibu. Ndiyo, karibu katika somo letu hili. Somo letu la leo litahusiana tena kwa matatizo ya mtu mwenye nguvu, tatizo la nguvu za kiume. Aiwa, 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 ikiwa mtu umepata mtihani wa nguvu za kiume, kwa maana ya kwamba mtu aliyejichua akapoteza uwezo wake wa nguvu za kiume, kwa maana ya kwamba mtu aliyesibiwa na maradhi ima ya kishetani ama ya kishirikina au maradhi ya kiafya katika mzunguko wa utafutaji, ama maradhi ya aina yoyote yale yanayohusiana na jamii yake ya kiume, kwa maana ya kupoteza nguvu za kiume. Naomba nirudie tena kusema tiba hii ni kwa mtu ambaye amezaliwa akiwa na afya njema, kwa maana yeye anao uwezo, amezaliwa nao na amebalea akiwa uwezo anao, lakini katika changamoto za maisha basi akajikuta tayari afya yake ameipoteza. Tiba hii ndiyo inayomfaa. Simkusudii yule ambaye amezaliwa akiwa hana uwezo kabisa. Simkusudii mtu wa namna hiyo. Naam, moja kwa moja tuelekee katika somo letu. Mti huu unaoona hapa au majani hayo uliyoyaona hapo, kwa jina la Kizaramo wenzetu wanauita mkurubuku. Na makabila mengi tu nimejaribu kutembea nikiona majina wanayoita. Nilipata kusoma pale nchini Mozambiki, wana jina lao wanaoita Wamakonde, na Wamakua wana jina lao, na ndugu zangu Wazaramo wanaita mkurubuku, na wengineo, kila mtu ana jina lake. Mimi sana mti huu nimesoma kwa Wamakonde, nimesoma kwa Wamakonde pale Mtwara, na nimesoma kwa Wamakua pale nchini Mozambiki. Lakini pia mti huu nilipata kusoma kwa Wazaramo pale mkoani Pwani. Pia walipata kunielekeza matumizi ya mti huu kwa kila mmoja na namna yake. Basi mti huu ni mti maarufu sana, na mti huu ni mujarabu sana kwa kutibu nguvu za kiume. Huwezi kuamini Toa shaka kuhusiana na mti huu juu ya tatizo lako ndugu yangu la nguvu za kiume, utapona ama tayari umeshapona. Utafute huu mti popote ulipo katika ulimwengu huu, na kwa Tanzania ya Dar es Salaam ni unapatikana sana Dar es Salaam, maeneo ya Chanika. Mimi nimeweza kutembea maeneo ya Chanika nikauona huu na ndiko nilikoupiga picha. Lakini pia mti huu hupatikana sana maeneo ya mkoa wa Pwani, pwani hii ya Mbande, pwani ya Kivule. Niliwahi kufika pale maeneo wanaita Zingiziwa. Niliwahi kufika Mbagala ya zamani nikaukuta. Niliwahi kufika Liwale pia niliukuta mti huu. Niliwahi kufika Tanga sehemu moja wanaita Maramba. Niliwahi kufika Mbamba Kofi, niliwahi kufika Daruni, niliwahi kufika sehemu moja wanaita Kwanjeka, Makorola, pia maeneo ya kwa pale Tanga maeneo ya Mbolea, kuna maeneo wanaita Mbolea, huko niliwahi kukuta tena mti huu. Kwa wale wanaoishi makazi hayo waitazame picha vizuri kwenye skrini kisha waweze kuutafuta mti huu. Ni mujarabu sana kwa matatizo ya nguvu za kiume. Maeneo yote niliyoyataja hayo mti huu hupatikana kwa urahisi. Naam, utaufikia mti huu na utauchimba. Uchimbaji wake, tanua kidogo shimo, usichimbe kwa ukaribu, chimba kwa utanuzi wa kutanua shimo lake ili uupate mzizi wake, kwa sababu mzizi wake huwa mnene kama muogo, na kadiri unavyozidi kukomaa na ndivyo mzizi wake uzidi kuwa mnene, na ndivyo mzizi wake uzidi kwenda mbali, au mizizi yake uzidi kwenda mbali. Chimba mizizi yake. Ukishaipata mizizi yake utaiosha vizuri, utaitengeneza vizuri, uhakikishe vumbi na mchanga wote umeondoka. Usije ndugu yangu ukatumia yenye mchanga ukapata tena vidonda vya tumbo, vidonda vya Ndiyo, utapata mzizi mnene wa namna hiyo ama wa namna hiyo. Hiyo ndo mizizi yake kama unavyoiona hapo kwenye skrini. Ufikia hatua ya unene zaidi ya hapo unapoona wewe, ukua zaidi ya hivyo, huwa mnene kabisa kama kiazi au kama vile muogo. Unakuwa kama vile muogo kama uonavyo katika kioo. Ukishachukua mzizi huo, chukua mbao au chukua mchi mdogo mkubwa au mti wa aina yoyote, nenda kaubonde bonde, ubonde bonde ulainike kabisa. Kisha chukua maji lita 2, uchukue huo mti kama huo muogo nilioshika hapo, chukua maji lita 2 ubonde bonde, kisha utose humo. Chukua na chumvi ya mawe, chukua na chumvi ya mawe kama vile madonge matatu manne matano, tumbukiza humo ndani, alafu iache ikae nusu saa. Iache ikae nusu saa, basi utaanza kunywa kama ni glasi moja asubuhi, mchana na jioni, ni glasi moja moja. Utakunywa lita 2 hizo mpaka zitakapokwisha. Utakuwa umetengeneza kwa kiasi kikubwa nguvu zako za kiume. Hiyo inakuwa kama vile tui. Unapoitengeneza kwa utaratibu huo inakuwa kama vile tui unavyoiona hapo ilipo, maji yanakuwa ni meupe kabisa. Hiyo ni njia ya kwanza. Ama njia ya pili, utauchukua utauponda ponda kama nilivyokuelekeza. Utachukua na maji lita 2 kama hiyo niloshika hapo ni lita 2 hizo za maji, hivyo unavyoona nimeshika hapo dawa zote hizo. Kisha utatia chumvi kama hivyo, utachemsha, utapata mchemsho. Utakunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni. Unaweza ukatengeneza njia zote mbili ukazitumia, inakuwa ni mujarabu zaidi. Lakini hapo hapo ulipo unaweza ukauosha vizuri, ukatakata vizuri na ukawa unatafuna kama unavyotafuna muogo, ukawa unameza maji yake. Kama utaweza kuipata kwa utaratibu uliokuwa mwingi, kwa maana ya nyingi, unaweza ukatumia njia zote tatu, ukatumia ndani ya siku 5, ndani ya wiki moja. Achana na hiyo dozi. Ina tabia ya kuchacha usipoweka kwenye friji mchemsho wa hizo dawa. Tumia hivyo hivyo, wala isikutishe itakapochacha. Lakini kama una friji unaweza ukatia kwenye friji ili kuizuia isije ikachacha. Lakini hata ikichacha haina shida. Tumia utaratibu huo, na utaratibu huo kwa mwanamume asiyezaa, Kwa maana uzazi unamsumbua, tumia utaratibu huo. Hiyo kwa upande wa uzazi, mimi nimepata bahati ya kumtibia mtu mmoja ambaye ni mwanamume ambaye ameoa mara tatu na amekuja kupata uzazi juzi tu. Ndio, na hivi ninavyozungumza mkewe ni mjamzito, tupo katika kusubiri kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekihifadhi ndani ya tumbo la shemeji yangu huyo. Kwa hiyo tayari nimeshamtibia mtu mmoja ambaye amenishtakia kuhangaika kwa miaka mingi na kunywa tiba za aina mbalimbali. Basi Mwenyezi Mungu amemjalia kupata uzazi kwa tiba hii hapa. Tupo katika kusubiri, na ameniahidi kwamba baada ya uzazi atakwenda kufanya DNA ya mtoto wake, akibaini kwamba ni damu yake na haikupita nje ya damu yake, ameniahidi donge nono. Nami nipo kwenye dua kwa ajili ya kusubiri hilo donge nono. Tumia katika njia hizo zote tatu kama utaweza, ama tumia katika njia mbili, ama tumia katika njia moja, lakini usikose angalau kwa njia mbili. Tafuta mwenyewe, tengeneza mwenyewe. Ukinikabili mimi nikutengenezee, nitakuchaji. Tena nitakuchaji gharama nyingi, kwa sababu unatakiwa unitume wewe, mimi niende mbali nikakutafutie wewe. Jitahidi uende mwenyewe, lakini ukitaka nikutafutie mimi hakuna shida, naweza nikakutafutia, ila uvumilie gharama zangu. Naam, somo langu leo liishia hapo. Nipo katika mfululizo ya kuandaa masomo ya namna hii ya matatizo ya madhaifu ya nguvu za kiume, kwa sababu leo ni watu wengi wapo katika kuhangaika na jambo hili. Lina falsafa nyingi sana katika kulielezea kwa nini watu wana mapungufu hayo, lakini leo tutosheke na hapo. Lakini pia ni kuombe kuto sahau kusubscribe, kulike na kucomment, bonyeza notification hapo chini kwa maana ya hiyo kengele, ili uweze kupata masomo yangu mengine yanayokuja kila siku. Ni Dr. Yakut, Dr. Marijani, tiba asili, kitabu pamoja na miti. Utastaajabu maajabu ya miti na kitabu inavyotibu katika maisha ya dunia kwa watu wenye kufahamu.